Sikukuu ya Jamhuri ya 62 leo, ikiwa ni sherehe ya pili ya kitaifa tangu kufariki kwa Hayati Raila Amolo Odinga. Sherehe za mwaka huu zikiangazia sekta ya utalii na kuonyesha umaarufu wa Kenya kimataifa. Na katika kumbukumbu ya Hayati Raila Odinga, Rais William Ruto ametangaza kuwa Uga wa Talanta utaitwa Uga wa Kimataifa wa Raila Odinga. Mwanahabari wetu Sheilar Chelangat alikuwepo akifuatilia taarifa hizo kule Nyayo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Alikuwepo akifuatilia taarifa hizo kule Nyayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika uga wa Nyayo, maelfu ya Wakenya walijumuika kusherehekea Jamhuri Day, sherehe ya pili ya kitaifa kufanyika tangu kufariki kwa Hayati Raila Odinga, ambaye kutokuwepo kwake kulijidhihirisha wazi hasa kwa Wakenya wengi hapa, akikumbukwa kwa mchango wake wa kupigania demokrasia nchini.
Tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga.
Rais Ruto alimkumbuka kama shujaa ambaye uhakika na ushupavu wake ulilainisha njia ya demokrasia ya Kenya.
Gave us the 2010 Constitution, a charter that restored the sovereignty of the people, restrained imperial power, entrenched rights, and devolved government and authority to the grassroots.
Kilichowafurahisha waliofika ugani Nyayo ni wakati gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alipendekeza uga wa Talanta upewe jina la Raila Odinga.
Uipe jina Raila Odinga International Stadium. Sauti ya mwananchi, sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu.
Pendekezo hili lilizua shangwe na vigelegele miongoni mwa Wakenya waliofika hapa, na Rais Ruto alipojibu ombi la gavana Sakaja, shangwe hizi ziliongezeka maradufu.
Tumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo.
Uwanja huu ukitazamiwa kuwa sehemu muhimu ya Kenya ya kujiweka kama kitovu cha michezo na utalii duniani. Ujenzi wa uga huu unaendelea na unatarajiwa kukamilika kabla ya kombe la AFCON mwaka 2027. Sheilar Chelangat, Runinga ya TV47.